Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka ni wapitishe kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona bwana watu walisema nini siku ya jana baada ya Hamisa bwana kuwa ameingia live na kuwa amezungumza na mashabiki zake kwa kipindi cha saa moja kama na nusu hivi. Alikuwa tu akizungumza na mashabiki zake akiwapa tekniki za maisha, lakini pia akijibu maswali mbalimbali ambayo alikuwa akiulizwa na mashabiki zake. Sasa kuna wabongo hapa bwana, naona walikuja na kuanza kuposti vipande vipande vya kile ambacho Hamisa Mobetto bwana siku ya jana bwana aliweza kuzungumza, na hapa bwana wameposti kuhusiana na alivyokuwa akisema hivi.
Bado sijaolewa jamani. Official Coolest Kid anauliza. Mimi sijaolewa. Mimi sijaolewa bado. Yes. Na pia hakuna haraka kwenye kuolewa. Yeah, wakati wa Mwenyezi Mungu aliopanga upo jamani. Kuhusu Kevin ni Muislamu. Yes, mpenzi wangu Kevin ni Muislamu. Najua jina ni Kevin. Alibadilishaga dini miaka kama 4 iliyopita. Ana jina lake la Kiislamu. Siku mwenyewe akitaka kuambia atawaambia. Kuolewa bado jamani. Shemeji yenu Kevin yuko salama kabisa. Sarah unauliza unatumia products gani? Yaani niko huko ofisini lakini nasikia wasaidizi wangu humu ndani wa hii ofisi yangu wanasikiza hii live. Kwa hiyo nyie baada ya kufanya kazi mko live mnaniangalia bosi wenu. Okay.
Haya, sasa baada ya kuwa hiyo video bwana imepostiwa, hapa naona watu wamekuja kutoa komenti zao mbalimbali.
Bado sijaolewa jamani.
Huyu hapa kaja akasema kwamba mbona kajiwahi kwenye ndoa hapo? Unafikiri kuolewa ni kazi rahisi eh? Hamisa bwana ana lips nzuri lakini. Huyu akaja akasema kwamba lips nzuri hizo anazo kwamba lips nzuri hizo anazidisha sana lipstick ili zionekane kubwa. Anasema kwamba hivi anazijua lips za hivi, unazijua lips za Hamisa wewe bila lipstick ni mbaya balaa. Yakaja akasema sisi wenye makubwa mpaka kopo la Vaseline linaishia. Yakaja akasema kwamba hizo ndo zenyewe sasa, kwa sababu kwamba bila lipstick ana lips ndogo sana, alafu anavoongea na lamba lipstick yake inatapakaa. Anasema ila kweli Hamisa Mobetto ana lipstick ndogo, ana lips ndogo sana za juu. Lipstick inamsaidia sana kuonekana ni kubwa, ila kwa karibu anasema hapana ise, lips zake ni ndogo sana. Yakaja akasema vyembamba, alafu kidomo chake kama kimepanda hivi, sijui yani yukoje. Yakaja akasema kwamba ila uache wivu juu alipita na Diamond Platnumz ndio kisirani bwana, wacha nisiseme vibaya Kobe kumcheka kosa jamani, kwamba Kobe kumcheka kasa ili hali wanafanana. Yakaja akasema kwamba hapo kama wanisema mimi tu, maana nina kamdomo kama kake ila fresh tu. Yakaja akasema sasa kama ni Muislamu kwa nini mnazini? Kwa nini msifunge ndoa kama kweli mnapendana? Yakaja akasema bado anasema kuolewa sio haraka, ila ni kuzini ni haraka, ila kuzini ndo haraka. Kwa sababu kwamba mbona alizini na Mondi mpaka wakazaa, ndo amuoe Kevin. Huyu akaja akasema kwamba umejuaje wanazini? Huyu akaja akasema uliwaona wakizini au una ushahidi wowote? Huyu akaja akasema kwamba akatengeneze meno yake ya chini bwana. Huyu akaja akasema kwamba labda yang'olewe yawekwe mengine, maana sijui yapoje. Huyu akaja akasema kweli kabisa meno yake yako so fun. Huyu akaja akasema kwamba na akitoa mtasema bora ya mwanzo yalikuwa ni mazuri. Few binadamu hamjasema nyie. Kwamba binadamu hamna jema nyie. Kwa sababu kwamba wacha ushabiki mandazi wewe, kusoma ujui hata picha uone, meno ya chini hayajakaa vizuri bwana. Kwa sababu kwamba sasa ndivyo alivyoumbwa, utashindana na kazi ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo labda ambomoe amuumbe upya. Yakaja akasema dada tunakujua unapenda ndoa kuliko akaandika pale matusi. Anasema miaka 28 watoto wawili haramu, Alafu unasema huna haraka kwenye ndoa maifuti karogwe, karoge tena bwana. Tena safari hii usitake majumba na magari, roga upate stara. Shogangu ulipofikia sipa kufosi uolewe na bilionea. Sasa ulivyokuwa unaramba lambana na Rick Ross ulijua atakuoa, ulijua atakuoa. Nuksi nyingine mnazitakaga tu wenyewe jamani. Tulia ili upate stara. Wacha kujiposti na mabwana usiokuwa na uhakika nao. Unajicholesha tu. Angalia una watoto wako, angalia na watoto wako hasa fantasy. Mbeleni unamjengea nini? Shame on you, Hamisa Mobetto. Pia akaja akasema hana miaka 28, ana miaka 29. Pia akaja akasema ana miaka 30, kila siku 28. Pia akaja akasema kwamba kumbe Waislamu wana watoto haramu. Yaani mtoto ambaye okay. Pia akaja akasema kwamba alafu next time waacha kilanga, mtafute Rachel Harris mwalimu, usio na kurupuka kama chafya. Pia akaja akasema wewe ndo wache kukalili jina halina uhusiano na imani. Okay, hapa naona ameanza kubishana kuhusiana na dini. Huyu akaja akasema kwamba leo nina muda, twende kazi sasa. Haya bibie, kwanza upo kwenye ndoa na nani? Mbona unanijumlisha? Alokwambia nimeolewa ni nani? Sijaolewa na siwezi kaa on social media niseme ndoa sio haraka, nifurahie uzinzi wa waziwazi. Anasema kwamba nikiwa na umri wa miaka 30 huku nina watoto wawili wa haramu. Anasema kwamba na wanume na mwanaume ni naye. Kwanza huyo mnamkingia kifua ni anapenda ndoa kuliko kula. Ungesema Mungu akifanya wepesi, angesema Mungu akifanya wepesi nitaolewa, sio kusema eti ndoa bado for her age. Toka na wewe unatetea ujinga, unajitoa ufahamu. Kwa hiyo ujue kuwa mtoto akiwa amezaliwa nje ya ndoa ni haramu. Mchawi mkubwa wewe. Hizo ni komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.